Tabora, karibu Toronto.
Kufuatia kusambaa mtandaoni kwa kipande cha video kikionyesha na kueleza unyanyasaji waliofanyiwa baadhi ya kina mama wazee wa eneo la Kasisi wilaya ya Urambo mkoani Tabora, kituo chetu kupitia chumba cha habari za ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto kimefanya jitihada za makusudi kufuatilia kwa ukaribu jambo hili ili kutaka kujua hali halisi ilivyo kwa sasa. Na kwa kuanza, tumelazimika kuzungumza na kamishina msaidizi wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao.
Kwa mkoa wa Tabora katika wilaya ya Urambo kulikuwa na tukio la shambulio ambalo lilitokea tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, ambapo mlalamikaji anaitwa Rehema Maganga alishambuliwa kwa fimbo kwenye maeneo mbalimbali kwa tuhuma za kujihusisha na mambo ya ushirikina. Watuhumiwa walikamatwa akiwemo mheshimiwa diwani wa kata hiyo anaitwa Macho Salehe pamoja na mwenzake. Kufuatiliwa kufunguliwa kwa kesi ya jinai yenye kumbukumbu namba Urambo IR 794 ya mwaka huu 2022. Kisha watuhumiwa hao walifikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Urambo kwa kumbukumbu ya mahakama namba CC 49 ya mwaka huu. Walifikishwa mahakamani na kesi hiyo hatujapata malalamiko yoyote ya kuonyesha kwamba kuna taratibu zilizokiukwa kama ambavyo baadhi ya malalamiko yaliyotumwa kwenye vyombo vya habari, lakini jeshi la polisi halijapokea taarifa za malalamiko yoyote. Taratibu za kisheria zimefuatwa za kufunguliwa kwa kesi, kufikishwa mahakamani kwa watuhumiwa, ambapo ndizo taratibu za kisheria zilizopaswa kufuatwa. Kwa hiyo jeshi la polisi halina malalamiko yoyote kuhusiana na tukio hilo kama baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikisambazwa kwenye mitandao ya kijamii.
Maelezo ya Kamanda Abwao yanatushawishi kumtafuta mlalamikaji. Ndipo tulisafiri hadi nyumbani kwake, tukapata mapokezi mazuri na ukarimu wa hali ya juu, na kisha akajitambulisha mbele yetu kuwa ndiye Bi Rehema Ibrahim Mkunkuta, na ndipo tukataka kujua ni kwa kiasi gani serikali ilimpa ushirikiano mara baada ya kuwasilisha malalamiko yake.
Serikali ya kule imenisaidia. Yaani imenisaidia. Nilifungua kesi tayari, ushahidi ukatolewa, tukaja tukakaa hapa kwamba tutaitwa. Tumekaa kimya kimya, na mtoto wangu mmoja mkubwa akafuatilia ile kesi na ni karatasi ya kesi. Alivyofuatilia akamwambia kesi yenu imesomwa kuanzia tarehe 5. Baadaye wakawekwa ndani wao ko. Walivyotolewa ndani kwa msamaha, ujue yule kijana alishaanza kujikoki kuja kuomba msamaha wa hapa Tabora.
Haikuishia hapo, tukatamani kujua zaidi hali ikoje kwa sasa kwa bibi huyu na nini msimamo wake juu ya jambo hili.
Yeye aliyokubali yale matendo yote, bwana diwani huyo anakuja kuomba nini? Msamaha, wamsamehe. Kweli nakubali, nilihamrisha hilo jambo, ni kosa langu mimi, nilikuwa nikiongoza. Ujue amewekwa ndani, akaambiwa na OCD kwamba bwana, kesi hii ya kwako umekosea. Nikamsamehe, kesi imeenda mahakamani, akampigia Shela simu, mimi Shela nimepelekwa mahakamani, jamani nakuwaje? Akaja huyo baba yenu yuko kule jirani yao wa huko kwa kijijini, akasema jamani msameheni huyu kijana, midamu amekuja kuangukia. Haya, nikasema mimi msamaha wangu naenda kupitia polisi nilikoanzia. Usije akamwambia wewe diwani, huyu mama mheshimu kama mama yako. Kesi hii nimeipeleka mimi mahakamani. Basi ni hivyo tulivyorudi polisi, nikaulizwa mama, umewasamea watu? Kama mimi nimewasamee. Nimewasamee kabisa. Nikamwambia nimewasamee. Ila mimi alichoniahidi anipe tu, kinifadhi mimi na familia yangu, na mimi nipate kapakala kangu kale niliko haribu Urambo. Nimemwambia ndani ya Uislamu au ndani ya madini yote, ukishasamehe na ukishaahidi utimize malengo uliyoahidi. Na mimi siwezi kurudi tena nikeuke katika msamaha wangu wa Mwenyezi Mungu kwamba nirudishe kesi mahakamani. Haitawezekana. Mimi mpaka leo tunaongea naye vizuri. Kudanganya danganya kwake hivyo bwana, da bibi mimi hali ngumu. Sawa. Na mimi kweli naiona hali ngumu kama ni mzazi. Kama vile alivyoniambia OCD, mama, mtoto akinyea mkono utaukata. Nikasema hapana baba, si utarudi na ule. Akasema mama, tunashukuru sana kama mmemsamehe kijana wetu au ni mwanao, na mimi nahesabu ni mwanangu wa tumboni. Leo kakosa yeye, na mimi kesho kwangu atakosa zaidi, na siwezi kurudisha baba yangu, sijui kesi nipeleke wapi wapi. Akiacha atajichoma mwenyewe motoni.
Serikali ya mkoa wa Tabora kila kukicha imeendelea kupambana na kukemea vikali vitendo hivi vya ukatili na unyanyasaji kwa wanawake na watoto, na ni imani yetu kuwa haijalala wala kufumbia macho jambo hili kama ilivyokuwa inazungumzwa na baadhi ya watu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.
Niseme tu kwamba serikali ya mkoa wa Tabora haijakaa kimya na kamwe haiwezi kukaa kimya katika tukio kama hilo, na ndio maana hata baada ya maridhiano ya kikawaida ya kimila ya kijiji tulielekeza swala hili liende mahakamani na likaenda polisi wakalichukua kwa RB na namba 794 mkwaju 2022, na ndipo liliposajiliwa rasmi katika polisi na mahakamani. Na kama nilivyoeleza hapo awali, taratibu zote za usajili wa kesi na kuanza kuitwa kwa ajili ya kuanza kutoa ushahidi zilitoka tarehe 29 mwezi wa 8 na kesi ikawa inaendelea. Kwa hivyo ndugu zangu, hizo porojo za kwamba mkoa umekaa kimya ni porojo za kisiasa, na wala msione kwamba mimi nitakuwa ni mtu wa mwisho kuweza kuvumilia matukio kama hayo yatokea mkoani kwangu kwa wakina mama walionizaa mimi, eti nakaa nikinyamaza wanafanyiwa vitendo visivyo sawa sawa. Lakini hata hiyo ni baba, hata hiyo ni watoto. Katika hali ya kawaida, mimi nimeshakuwa kiongozi katika masuala mazima ya maendeleo ya jamii, jinsia na watoto. Ni masuala ambayo nayasimamia moyo wangu wote. Ni kitu cha mwisho kabisa kuweza kukubali kiendelee katika mkoa wangu. Mimi nimekaa kimya. Kwa hivyo naombeni sana mjue kwamba hili swala lilipotokea mapema kabisa lilifanyiwa kazi, na hata hatukukubali taratibu zile za kuweza maridhiano, tukalilazimisha liende mahakamani. Ni juhudi za mkoa ambazo zimeendelea kufanyika. Lakini ni vile vile ni juhudi za mkoa kuhakikisha kwamba wale wakina mama wanaishi salama bila hofu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.